Leo ndio nimepewa saa dakika mzuri sana niongee mambo yangu nimalize leo yote. Ndio watu waelewe mali ambayo Kenya imefika. My friend, hii ndugu yangu aliwaelezea vizuri sana vile mtu anaimpeachiwa. Unapitia pale kwa National Assembly, unamalizia kwa Senate. Na hiyo mambo ya nani? Nani? Rigathi Gachagua. Mambo Rigathi Gachagua, mambo yake tulimaliza. Rigathi Gachagua hautasikia mambo yake atakuja kusimama tena Kenya hii. Unless aende kuja kunisupport ama kuja kusupport. Mdomo yake tu tunataka hiyo tu ndio tumwachia yeye. Kutoa tu mdomo per hiyo tu. Hiyo ndio hatuwezi funga na nini na kamba. Lakini mwili yake yote kila kitu tumefunga pap. So mimi nataka niwaambie mambo ya Rigathi Gachagua tulifunga hiyo msahau. Na niliwaambia hapa serikali ni serikali. My friend, serikali inalipa mpaka hao lawyers hao mnaona hapo. Hao majaji unaona hapo. So ukianza kuanza kudharau serikali, my friend, hakuna mahali utakaa. Rigathi Gachagua alionekana yeye ako bingwa zaidi. Tulimuonyesha mahali atakana kuwe. Na bado tujionyesha, wacha aende appeal. Tutapeleka yeye kabisa. No, the more anaenda kwa appeal, the more tutapeleka yuko juu. The more anaenda, tutapeleka yeye. Akienda mpaka Supreme Court, tutasafirisha Uganda kabisa, hautawahi ona yeye Kenya. Hiyo. Sasa tumeweka yeye hapa at least muone akiongea, mcheke ati yo mara one time mara nini. Haya, akienda kwa appeal. Sasa mtasikiza eh. Sasa mnaweza kusikia kiumbali nanyongwa. Nanyongwa. Haya, akienda Supreme Court. Sasa utasikia tu
Nakufa.
So mambo ya Rigathi Gachagua, mimi kama engineer, Rigathi Gachagua ni kitu kidogo kwa siasa. Ni kitu kidogo sana. Alikuwa ndio
Ingine si mwanasiasa.
kwanza Rigathi Gachagua alikuwa ameenda training ya polisi. Akaenda training, bahati mzuri akaiba, akapewa DO. Akatoka DO, akakuja Ruto akamuona, akakuwa mbunge. Amekuwa mbunge na one term. Ruto akimuona akapewa deputy president. Sasa ameona amefura. Alitusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ukitusi Kenya hii, hauta survive kimaisha yako. Hiyo koti ambayo alikuwa na shukuru wakati Raila Amolo Odinga alinyang'anywa from 2007 ndio sasa imemwanzia. Na bado. Sasa jue hii ni yake moja ameanza kulia. Raila alinyang'anywa from 2007. Maisha ya Raila yote ilikuwa mambo ya kotini. Na baba amekufa kama kusujaa. So Rigathi Gachagua, pole. Bado. Hiyo ni kidogo na sisi ni serikali. Tutakuwinda kama sungura. Tutakuwinda kama panya kwa nyumba. Naenda kwa mochari because hiyo ni mada yangu. Nataka niambie Orengo.
Oburu amefukuza Orengo.
Orengo, wewe uliona watu wa Siaya ni mzuri na mochari kuliko dawa kwa hospitali. Uliona bado leta dawa kwa hospitali, umejenga mochari ya ghorofa 12. Jenga tu kabisa ghorofa 30. Wacha watu wakufe Siaya. Hiyo ndio uongozi ambao mlichagua. Pesa ya Siaya inatembea, inamangamanga hapa kwa lile wananchi, badala inunue dawa pale Siaya. Sasa wewe kiongozi ambaye amechaguliwa, ulichaguliwa wewe ujengea mtu mochari. Mochari ndio the last option kwa mtu ambaye akishakufa. Tunajaribu sana, tunajaribu sana, tunajaribu sana utibiwe kwa hospitali upone. Dawa yote ambayo kwa hospitali, ukienda Siaya County, hata na pale dawa hakuna kwa hospitali.
Dawa ya mende peke yake.
Hata dawa ya kuua panya hakuna kwa hospitali ya nini. Hata aspirin tu, hata ile ya homa ile kadogo ile ilitoka nini? Piriton. Hakuna Siaya.
Na hakuna hospitali iko na dawa. Hata Mama Lucy haina hata
So mimi naambia hivi.
Hakuna hospitali iko na madawa.
Order. Mimi naambia.